Unaangalia Almubajjal TV Tanzania, chemchemu ya elimu.
حي على السلام. حي على السلام. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا، ولو كره المشركون ولو كره الكافرون. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، واعلموا قد فاز المتقون. يقول الله عز وجل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول أيضا جل جلاله وجل ثناؤه وجل كبرياؤه وعظمه، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله, enyi waja wa Allah, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia swala na salamu kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, ninachukua fursa hii awalan kuihusia nafsi yangu dhaifu iliyojaa mapungufu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia nizihusie nafsi zenu enyi vipenzi vyangu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala katika jambo hili muhimu, jambo kubwa, jambo adhim la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Fahamuni ya kwamba enyi waja wa Allah, ikiwa wanadamu hawatakuwa katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, hawatakuwa ni wenye kuishi katika mazingira anayoyataka Allah subhanahu wa ta'ala, haiwezi kupatikana kwa wao saada, haiwezi kupatikana kwa wao utukufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wala hawatapata mafanikio katika dunia yao mpaka katika maisha ya akhera watakuwa ni wenye kula hasara. Enyi watukufu wa Islam, baada ya yote haya, baada ya kuhusiana katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, ukiwa ni msingi mkubwa kabisa katika khutba yetu, jambo hili la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, katika dakika zetu za khutba siku ya leo, bimashiati llahi azza wa jal, tutaangalia masharti ya utani katika Uislamu, masharti ya utani katika Uislamu. Watukufu wa Islam, ninaposema utani, bila shaka kila mmoja anafahamu ni nini maana ya utani. Kutaniana, kupeana maneno yanayoleta furaha.
Kutaniana, kufanyiana vitendo vitakavyochangamsha kila mmoja akawa ni mwenye kuchangamka kama ilivyozoeleka katika jamii. Ni kweli utani utakapofanywa ukawa una misingi iliyotakiwa, unachangamsha nafsi. Ni kweli utani unaweza kufanya watu wakawa karibu. Ni kweli utani unaweza ukaunganisha nafsi na watu wakawa ni wenye kupendana kwa sababu ya utani. Watukufu wa Islam, utani haujakatazwa. Utani ni jambo ambalo lipo, ni jambo la kimaumbile, bali ni jambo ambalo limefanywa mpaka na mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Naam, utani. Lakini pamoja na yote haya, utani una masharti yake. Watukufu wa Islam, ni yapi masharti ya Uislamu yaliyowekwa kwa ajili ya utani, ili usije ukawa umejiingiza katika majanga na matatizo yaliyokuwa makubwa kabisa? Kwani pamoja na kwamba utani una faida kama tulizozisema, lakini una hasara kubwa kweli kweli katika dini, unaweza kuleta hasara kubwa kweli kweli katika jamii, bali unaweza kuvuruga watu na kufikia kupigana na kuhasimiana. Huu ni utani. Kwa hiyo Uislamu haujaacha bure bure masala haya. Uislamu umeweka mipaka na sheria ili watu wabakie salama na watu waishi katika misingi ya upendo, misingi ya kupendana na misingi ya kuwa pamoja. Watukufu wa Islam, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa anafanya utani. Mtume alikuwa anafanya utani, anawafanyia utani maswahaba zake, lakini alikuwa anafanya utani Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kwa wake zake, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya utani mpaka kwa watoto wadogo. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa anafanya utani katika sehemu zote hizo ambazo tumezitaja. Hii ni kuonyesha kwamba jambo hili lipo, bali likifuatwa sheria zake ni jambo ambalo linafaa na linaweza likawa ni lenye kuunganisha jamii. Ndiyo maana anasema Umar ibn al-Khattab, anasema Ibn Umar, Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhuma, anasemaje Ibn Umar, Abdullah ibn Umar anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kuulizwa na masahaba zake, Mtume unatufanyia utani, Mtume wewe na sisi tunafanya utani. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwajibu akawaambia, inni la amzahu, ni kweli mimi nafanya utani, wala aqulu illa haqa, lakini mimi sisemi isipokuwa lililokuwa la haki. Hata kwenye utani usije ukalichukulia ninalolisema kwamba hilo jambo ni la kipuuzi tu kwa sababu ni la kwenye utani, ukasema huu ni utani. Hapana, pamoja na kufanya utani, la aqulu illa haqa, sisemi isipokuwa jambo ambalo lina haki ya kusemwa na ndivyo linavyotakiwa kuwa. Jamaa mmoja watukufu wa Islam alikwenda kwa imam mmoja anaitwa Sufyan ibn Uyaina. Alipofika kwa Sufyan ibn Uyaina akamuuliza, ewe imamu, almizau hujna, je, mizah utani hautakikani? Utani ni jambo lililokatazwa, ni jambo ambalo halikubaliki utani. Imam Sufyan ibn Uyaina akamjibu jamaa huyu aliyemuuliza akamwambia, bal huwa sunnatun, bali utani ni jambo la sunna, ni jambo ambalo ni sunna, lakini walakin liman yuhsinuhu wa yad'uhu fi mawdhihi, lakini kwa yule ambaye yuhsinuhu, ataufanya vizuri utani, atauendesha utani katika mipaka yake ya sheria, lakini wayadau fi mawdhihi, na atauweka utani katika sehemu inayofaa utani. Kuna maeneo hayafai utani, kuna wakati haufai utani. Sasa atakayeufanya vizuri utani na akauweka katika nafasi yake utani ambao unafaa katika wakati huo, basi utani huo inakuwa ni sunna, kama alivyojibu al-Imamu Sufyan ibn Uyaina. Watukufu wa Islam, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam, siku moja katika utani wake, mwanamke mmoja kikongwe, kizee, bibi kizee, alimjia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam, katoka huko kwake huko kuja kwa mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kuja anamwambia, ya Rasulullah, Ud'u li Allah an yudkhilani aljanna, ewe Mtume wa Allah, nimekuja, kilichonileta mimi hapa, ninataka uniombee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah aniingize mimi katika pepo yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwangalia bibi huyu kizee, kisha akamwambia, innal jannata la tadkhulu ajuz. Yani umetoka huko umekuja kutafuta mimi nikuombee dua uingie peponi? Ndio. Anamwambia peponi haingii kizee, bibi kizee haingii peponi. Baada ya kumwambia bibi kizee haingii peponi, bibi huyu uso ulimbadilika, akageuka na kuanza kuondoka huku akiangusha kilio. Ghafla Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuita na kuambia watu, muiteni, muiteni huyo bibi aje. Bibi akaitwa akaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya umma, ewe mama yake fulani, mimi sijamaanisha kwamba wewe hutaingia peponi, bali nimemaanisha ya kwamba innal jannata la tadkhulu ajuz, kwamba peponi haingii kizee, haingii bibi kizee, kwa maana ya kwamba hutaingia peponi ukiwa kizee. Hakuna kizee peponi, hakuna bikizee hata mmoja peponi. Watu wote watakuwa ni katika rika la ujana. Hilo ndilo nililolimaanisha na ndivyo alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Al-Waqi'a. Allah subhanahu wa ta'ala anasemaje? Inna ansha'nahunna insha'a faja'alnahunna abkara urban atraba. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hizi anatuelezea watu watakavyofufuliwa peponi, tena anawazungumzia hasa wanawake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna ansha'nahunna insha'a, kisha sisi hawa tutawafufua katika wakati tutakaotaka, tena kwa namna ambayo tutataka. Faja'alnahunna, tutawafanya hao wanawake abkara, wakiwa ni mabikra, watakuwa ni katika hali ya ubinti, katika miaka ambayo wanavutia kweli kweli, hakuna kizee, watakuwa katika hali ya kuvutia kweli kweli. Faj'alnahunna abkara, tena urban atraba, wakiwa vifua vyao vimesimama vizuri kweli kweli, lakini wana mapenzi ya dhati na wanaume na waume zao. Watakuwa na mapenzi kweli kweli wakiwa peponi, na vifua vitakuwa vimesimama, lakini huku akiwa ni wenye katika hali ya ujana, sio kizee hataingia peponi. Kizee hawezi kuingia peponi. Na hivi ndivyo nilivyomaanisha, na wewe utaingia peponi, wacha nikuombee. Subhanallah, bibi yule akafurahi. Kumbe Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anamtania, kamtania, lakini utani uliokuwa ni wa kweli. Peponi haingii kizee, peponi hataingia mzee yoyote yule, bali akiingia atakuwa ni katika hali ya ujana. Watukufu wa Islam, katika utani wake Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mpaka kwa wake zake alikuwa anafanyiana nao utani. Naam, utani unatakiwa kwa sababu utani unafanya nafsi zinakuwa zinachangamka changamka. Siku moja Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakwenda na maswahaba zake akiwa na mke wake Aisha. Wakati huo Aisha bado ni kibinti, bado ni kijibinti, bado ni msichana ambaye bado haja nenepa nenepa Aisha. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia maswahaba zake, hebu tangulieni, tangulieni mbele, mimi nina jambo nataka kufanya na mama yenu, tangulieni. Maswahaba wakakaza mwendo wakatangulia. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Aisha, nataka tushindane mbio leo. Aisha akashangaa, akaanza kucheka, mimi naye tushindane mbio? Akaambia ndiyo. Wakati huo Mtume sallallahu alaihi wasallam tunajua ana miaka mingi, miaka 50 kwenda mbele. Binti anaona atakushindana, sitakushinda. Akaambia ndiyo, twende. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza mbio na Aisha. Wakati wanakwenda mbio, Mtume sallallahu alaihi wasallam akashindwa na Aisha. Wanachuoni wanasema Mtume alitegea tegea, lakini hata iwe iwavyo, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mashindano haya akashindwa na Aisha mbio. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwacha Aisha akashinda, akafurahi kweli kweli Aisha. Ikawa ni story kila siku anazisimulia. Kumbe Mtume bado analo hili jambo. Siku moja katika masiku baada ya miaka kupita, Aisha tayari ameshakuwa na mijinyamanyama, tayari ameshakuwa mwanamke hasa. Mtume Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja akamwambia Aisha, hebu leo nataka tushindane mbio, twende mbio. Aisha akasema itakuwaje hapa, tushindane mbio? Wakatoka Mtume sallallahu alaihi wasallam na Aisha wakashindana mbio. Mtume sallallahu alaihi wasallam akampita Aisha kama upepo. Aisha yuko nyuma, huyo Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko mbele. Mtume akaenda akamsubiri mbele, kisha alipokuja Aisha, Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akamwambia, hadhihi bitilka sabaqa, hii niliyokushinda na kulipa ile ya miaka ile. Si unakumbuka kuna siku ulinishinda? Aisha akaanguka kwa kucheka, akafurahi sana. Huu ni utani ambao unaleta mapenzi, utani ambao unaleta mahaba na unazifanya nafsi kuwa pamoja. Aisha akafurahi, ni jambo la kufurahisha. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakuja sahaba siku moja anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sina kipando, naomba unipe kipando na mimi kinibebe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kwa wewe ulivyo wewe utabebwa na mtoto wa ngamia. Masahaba wote wacheke, yani kwa wewe ulivyo utabebwa na mtoto wa ngamia. Masahaba akasema kama yani anaonekana kutokana na umbile lake ilivyokuwa dogo ile jamaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema vile, ikabidi masahaba wacheke kweli kweli. Jamaa akasema, sasa mimi mtoto wa ngamia, Mtume, mtoto wa ngamia mimi ataweza kunibeba kweli? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kwani kuna ngamia asiyezaliwa na ngamia? Wewe utapata ngamia mkubwa, lakini naye pia ni mtoto alizaliwa na ngamia. Kumbe umemaanisha hivyo. Huu ni utani wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na mifano watukufu wa Islam ya utani wa Mtume sallallahu alaihi wasallam yako mengi kweli kweli, mpaka kwa watoto. Kuna mtoto mmoja alikuwa anaitwa Aba Umair. Aba Umair alikuwa na kiji ndege chake. Watoto wanapenda sana kuchezea ndege. Sasa alikuwa na kijindege chake anachezea chezea, basi sijui kilitokewa na nini, kile kitoto kile kijindege kikafa, mtoto akawa na huzuni. Kufika Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, huyu Aba Umair amefanya nini? Anaambiwa bwana, ndege wake kafa huyu. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtuliza, lakini waambua tokea siku hiyo kila anapomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia, ya Aba Umair, ma faala an-nughair. Aba Umair, kile kijindege siku ile kilifanya nini kile? Yule mtoto anabakia anacheka tu. Kile kijindege siku ile likifanyaje mpaka kikafa? Unakumbuka kile kijindege chako? Yule mtoto anabakia anacheka, anafurahi, anakuwa karibu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bali alikuwa wakati mwingine anawachukua watoto na kuwashindanisha, kama ni mbio, atakayetoka hapa atakayeshinda, akifika pale basi mimi nitampa zawadi fulani. Watoto wanatoka hapo huku wanacheka, wanakimbizana, atakayeshinda kweli anampa zawadi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yote ni kuonyesha kwamba utani pamoja na watoto, utani pamoja na watu ni jambo ambalo linafaa watukufu wa Uislamu, na ndivyo ambavyo Uislamu umefundisha. Mifano iko mingi. Tuachane na mifano hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam, kwani iko mingi, bali kuna mifano pia masahaba wakimtania Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Tuangalie masharti ya utani ili utani ukubalike, ili utani usije ukaleta athar na ukakuhatarishia dini yako, ukakuhatarishia afya yako, ukakuhatarishia mahusiano yako na watu wengine. Uislamu umeweka masharti. Sharti la kwanza la utani ambalo Uislamu umeliweka na ni sharti muhimu kweli kweli, lizingatie katika kila unapofanya utani. Sharti hili, ili utani usiwe una athari mbaya, ni lazima la yakunu fihi shay'un min alistihza'i bid-din, utani huo usije ukawa na chochote hata tembe ndogo katika kuleta utani ama mzaha katika masuala ya dini. Ukija ukiona utani una chembe ndogo tu katika masuala ya dini, ondoka, wala usijihusishe na utani huo abadan. Kama watu wanataniana katika masuala ya dini, usitie neno, wala wewe usihusike na utani huo. Huo si utani, bali ni hatari kweli kweli katika masuala ya dini. Unaweza ukaiacha dini yako hapo na wewe ukaondoka bila ya kuwa na dini. Watukufu wa Islam, haya ameyasema Allah subhanahu wa ta'ala. Ukifanya utani katika masuala ya dini unakuwa ni mwenye kukufuru na hauzingatii kwamba huo ni utani, bali wewe unakuwa ni mwenye kuachana na dini ya Uislamu. Ameyasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani, kama vile ambavyo wameyasema wanachuoni kwamba kufanya utani katika masuala ya dini ni katika nawaqidul Islam, ni katika mambo yanayoutengua Uislamu wa mtu. Uislamu unakuwa umechenguka kwa mtu kama huyo.
Angalia Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wala in sa'altahum man khalaqa as-samaa wala in sa'altahum la yaqulunna innama kunna nakhudhu wa nal'ab wala in sa'altahum la yaqulunna innama kunna nakhudhu wa nal'ab. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama utawauliza hao watakwambia hivi, sisi tulikuwa nakhudhu wa nal'ab, tunabadilishana badilishana maneno na huku tukicheza tu, tulikuwa tunafanya utani tu. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Sema Muhammad, waambie hao hivi, kwa Allah subhanahu wa ta'ala na aya zake na mtume wake, nyie ndio mlikuwa mnafanya utani. Yani mnafanya utani kwa Allah, mnafanya utani kwa aya za Allah, na mnafanya utani vile vile na mtume wa Allah. La ta'tadhiru, msilete sababu katika siku ya leo. Qad kafartum ba'da imanikum, nyie tayari mmeshakufuru baada ya kuwa mlikuwa na imani, mlikuwa ni waumini nyie, lakini kuanzia sasa nyie mmeshakufuru, imani yenu imeondoka, nyie ni makafiri. Ni nini hawa? Au ni kina nani hawa? Nini walifanya watu hawa? Watukufu wa Islam, hawa walikuwa ni katika kundi la maswahaba, walikuwa wanarudi katika vita. Kama tunavyojua, safari za majangwani ni safari zilizokuwa nzito, safari zilizokuwa na tabu. Kwa hiyo mara nyingi katika masala yaliyokuwa na shida, kazi zilizokuwa na tabu, watu huwa wanapenda sana kufanya utani ili kazi iende. Bali wengine wanavuka, hawaishi katika utani tu, bali na matusi wanaingiza, wanatukanana, wanaimba nyimbo za matusi, wanakejeliana ili kazi iende. Ukiwauliza wanasemaje? Hii ni kazi bwana, bila kuchomekeana chomekeana utani, bila kutukanana tukanana, kazi inaweza isiende. Kwa hiyo mara nyingi inakuwa hivyo, na hao nao wanatoka katika safari, safari zenyewe za majangwani, wamechoka na safari, wakawa wanaambiana, bwana, mimi sijawahi kuona watu wanaopenda kula kama hao wanaojiweka karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanapenda kula kweli kweli, watu wacheka kweli kweli, tena ni waoga kweli kweli wakikutana na maadui. Si unaona tukifika kwenye vita wanavyojiweka nyuma nyuma, watu wanacheka kweli kweli, wakimaanisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na wale wafuasi wake, hasa masahaba wale ambao yuko nao karibu, eti ni waoga na wanapenda kula. Basi wakawa wanacheka kama wanafanya utani vile, wao wakawa wanacheka kwa sababu na wao ni katika wao. Subhanallah, baada ya kufika Allah subhanahu wa ta'ala alishateremsha aya hizi, anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna katika masahaba zako, kuna katika watu fulani ambao wamefanya mzaha na utani katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wamekosa ya kufanyia utani, walikuwa wanafanya utani kwa Allah subhanahu wa ta'ala na aya zake na mtume wake. Waambie wasilete sababu, hao wameshakufuru baada ya kwamba kabla ya hapo walikuwa ni waumini. Qad kafartum ba'da imanikum. Kuja kuulizwa kweli na Mtume sallallahu alaihi wasallam, unasema kunna nakhudhu wa nal'ab, Mtume sisi tulikuwa tunafanya utani tu, Mtume hatujakusudia haya tuliyosema, Mtume tusamee, Mtume tufanyeje? Anaambiwa tayari Allah subhanahu wa ta'ala ameshateremsha aya zake na ameshawahukumu kwamba nyie mmekufuru. Watukufu wa Islam, usilete utani katika masala ya dini, usilete utani katika masala yanayoigusa dini, usilete utani katika ibada, masala ya ibada za dini, dini ya Uislamu iliyoweka kwamba hii ni ibada. Usilete utani hata kama wewe huna uwezo wa kuifanya ibada hiyo. Ukisikia hili limeelekezwa na Uislamu, Uislamu umetaka jambo hili lifanywe, hata kama wewe hulifanyi, usilete utani katika hilo jambo na kulibeza iti watu walichukie wasilifanye kwa sababu wewe hufanyi. Jambo hili ni hatari na linaweza likakufanya ukatoka moja kwa moja katika Uislamu wako. Lakini leo subhanallah, watu wanajisahau katika masuala ya utani, watukufu Islam. Mpaka katika mambo ambayo hayafai utani, watu wanaingiza mambo ya utani. Juzi juzi tu katika mpira wa Simba na Yanga, katokea kidume mmoja akidai kwamba ni utani, Anasema ya kwamba Yanga wakiifunga Simba, basi mimi namuweka mke wangu bondi, namuweka rahani, yani maana Yanga endapo wataifunga Simba, basi mimi mke wangu nampa msemaji wa Yanga, nampa msemaji wa Yanga mchukue. Na mpira ukapigwa, Simba wakala kichapo. Subhanallah, watu wamekusanyika, baa nzima imejaa mabango, watu wanapiga ngoma, wanaenda kufuata mke wao, wanaenda kumfuata mke wa yule aliyedai ya kwamba atamtoa mke wake atampa msemaji wa Yanga. Watu wa Islam, huu ni utani, utani mpaka katika mke wako, utani mpaka katika jambo ambalo alishuhudia Allah subhanahu wa ta'ala na malaika wakati linafungishwa. Bali Allah anasema waqad akhadna minkum mithaqan ghalidha, hakika tumechukua kutoka kwenu ahadi nzito. Miongoni mwa ahadi nzito ni pale mwanamume anapoambiwa umekubali kumuoa fulani bin fulani, akasema nimekubali. Umekubali kumuoa fulani binti fulani, akasema nimekubali, ndio. Ni ahadi nzito kweli kweli, na malaika wanaokuwepo hapo wameshuhudia, bali jambo hilo linaandikwa mpaka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mke wako unakwenda kumtia katika utani, eti kama timu yangu mimi itafungwa basi mke nitamtoa. Subhanallah. Basi akaingiwa na wazee wakazuia zuia lile jambo likaishia hivyo, lakini achukue tahadhari, ikiwa ni yeye pamoja na wengine waliokuwa wameshindwa kufanya utani isipokuwa katika mambo kama haya, wachukue tahadhari, kwani jambo hili ni katika mambo hatari, bali ni katika mambo yanayoudhalilisha Uislamu uliofungisha ndoa kama hiyo. Utukufu wa Islam, usishangae hilo tu, bali juzi, najua nikitoa mifano hii wewe utashabihisha na mengine, lakini nikitaja mifano ya mipira kwa sasa unagusa watu wengi na watu wengi wanajisahau katika haya mambo. Watukufu wa Islam, juzi Yanga imecheza na timu moja ya nje, sijui ya nchi gani hiyo, ambayo watarudiana tena, nadhani mnaijua. Baada ya timu hii kushinda Yanga kumfunga yule aliyecheza naye, walitokea mashabiki wa Yanga na klipu zimo katika mitandao, katika kushangilia wanasema sisi timu hizi tumeshindwa, yani tumeshazifunga sana, sisi hatutaki tena timu hizi, Mungu tuletee malaika tuje tucheze nao. Subhanallah, Mungu tuletee malaika, tutaki tena timu hizi, Mungu lete malaika tuje tupige nao mpira. Najua malaika, huu ni utani. Wallahi thumma wallahi, klipu zipo katika mitandao, watu wanaomba malaika waje sasa wacheze nao mipira. Huu si utani. Unafanya utani kwenye dini, unafanya utani na Allah subhanahu wa ta'ala. Huu ni kufrun, haya mambo ya kikafiri. Watukufu wa Islam wanataka malaika sasa waje wacheze nao. Hapana, watukufu wa Islam, tuchukue tahadhari. Utani upo, lakini si utani huu. Huu unakuhatarishia dini yako, unajitoa katika mila yako, unajitoa katika imani yako. Sasa lazima tuyaseme haya, pamoja na kwamba yatawagusa watu, lazima tuyaseme haya pamoja na wengine watachukia, lakini tukiwa hatutatahadharishana wengine watayaiga na watafanya. Msemaji wa Simba anateremsha, anasema hivi karibuni kuna mchezaji tutamleta. Huyo mchezaji striker moja hatari kweli kweli, siku akitua hapa Tanzania jua na mwezi vitapatwa, jua na mwezi vitapatwa, kisa kaja mchezaji. Katika zama za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, alipofiwa na mtoto wake Mtume sallallahu alaihi wasallama, jua lilipatwa. Baada ya kupatwa jua, watu wakakusanyika mpaka Waislamu wakawa wanasema jua hili limepatwa kwa sababu ya kufa nani? Mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallama akaona hawa wanakwenda wapi? Dhana gani hii?
Akaenda akawakusanya watu, akawahutubia akiwa amekasirika sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawaambia, enyi Waislamu nye, hakika ya jua na mwezi ni katika alama na dalili za Allah subhanahu wa ta'ala, kuonyesha uwezo wake. Hazipatwi kwa kufa mtu wala hazipatwi eti kwa sababu ya mtu yoyote yule. Hakika hizi ni alama Allah huwa anawahofisha waja wake. Linapopatwa jua ama unapopatwa mwezi, huwa Allah anawatahadharisha waja wake waweze kuogopa, waweze kujua kwamba Allah yupo, waweze kuchukua tahadhari, aliyemwasi aweze kutubia, watu waweze kufanya marekebisho. Lakini si kwamba eti kwa kuja mchezaji basi jua linaweza kupatwa. Tumekosa mambo ya utani mpaka tunaingiza mambo kama haya, mambo ambayo hayafai kabisa kuingiza utani. Tutakuwa ni wenye kula hasara. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri ad-din wad-din. Thumma as-salatu was-salam ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi watabina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Watukufu Islam, miongoni mwa masharti ya utani, muda wetu umetuacha mkono. Miongoni mwa masharti ya utani, ili utani wako usije ukawa ni hatari kwako wewe, basi utani uwe unaendana na ukweli. Utani uwe unaendana na ukweli. Msikilize Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, inna rajula, hakika ya mtu, la yatakallam bikalimatin, anaweza akaongea neno moja tu, liyadhhaka au liyudhhika biha julasauhu, ili awachekeshe na wacheke watu waliokaa nao. Yahwi biha fi nnari ab'ad min atharaya, akaja akajikuta ameanguka katika moto kwa neno lake moja tu alilolisema ili watu wacheke, kuliko hata kitu kizito kinavyoanguka katika moto. Yani neno moja likamwangusha moja kwa moja katika moto wa Jahannam. Kaongea neno ili watu wacheke, anafanya utani, lakini neno hilo pengine lilikuwa si la kweli, au neno hilo lilikuwa ni kwa sababu tu ya mzaha, anataka watu wacheke, lakini halina ukweli ndani yake. Lazima tuwe na tahadhari sana katika masala yetu ya utani ambayo tunayafanya. Watukufu wa Islam, katika masharti ya utani tukimalizia, adamu tarwi'i wasukhriyati wal adha. Ni lazima utani wako ama utani ambao unafanyika usiwe ni wenye kuleta woga, unaleta hofu, unaingiza shida kwa wengine, unawasababishia hatari za kiafya wengine. Adamu tarwi', utani huo usiwe ni wenye kuleta hofu kwa wengine na kuleta woga kwa wengine. Wasukhria, usiwe ni wenye kuleta dharau na kuwafanya watu wengine wanyonge. Walidhaa, lakini pia iwe hauleti maudhi kwa wengine. Watukufu Islam, ndivyo ambavyo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuagiza. Siku moja masahaba walikuwa pamoja na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika moja ya safari. Akatokea mmoja katika masahaba amelala. Basi wakaenda baadhi ya masahaba, ilikuwa kuna kamba pale, wakaenda wakaivuta ile kamba. Shwa! Yule jamaa akashtuka. Baada ya kushtuka, ghafla alikuwa aanguke yule jamaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona lile walilofanya, akasema la, akakemea Mtume sallallahu alaihi wasallam, msifanye huo sio utani. Bali akasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la yahillu limuslimin an yurawwi'a musliman, haifai kwa Muislamu kuingiza woga kwa Muislamu wenzie akidai kwamba ni utani. Kitendo chochote ambacho kitazalisha woga na kumfanya mtu aogope, kumuingizia mtu hofu, basi huo si utani, watukufu wa Islam. Mal asafi shadid, leo hii vijana wamezalisha mambo ya utani, wamezalisha vitendo ambavyo vinaingiza woga watu wengine. Watukufu wa Islam, nyie ni mashahidi katika ndoa zetu leo hii. Kuna vijana ambao wameweka kwamba ni utani na wamezalisha mambo ambayo huwa yanaleta woga katika jamii, bali yanachafua mambo hayo katika sura ya harusi zetu. Vijana leo hii inapokuwa kuna harusi ya kijana mwenzao, Basi watachukuana vijana wa mji mzima, vijana wa mtaa fulani wa fulani, wataungana wote waanze kuzitoboa pikipiki zao, kisha waanze kuzunguka mitaani na kuweka fujo na kusababishia watu vurugu. Pengine wao wanafanya ni furaha kwao, wakichukulia kama ni utani, lakini Uislamu haukubaliani na vitendo hivi. Uislamu haukubaliani na vitendo hivi abadan, kwa sababu ni vitendo vinavyoleta vurugu kwa wengine, vinaleta hofu kwa wengine, vinasababisha watu wengine wanakosa amani. Juzi juzi mmoja kakosa kosa na jipikipiki, mwanamke wa watu kaanguka Msikangoto pale. Na wakishakuona uko barabarani, basi wanakuletea ile pikipiki, kama likizungushwa pale unaletewa, ili wewe tu uweze kuogopa, kutia tu hofu. Hamjasikia kwamba Msikangoto juzi juzi tu bi harusi kazimia kwa vitendo vyao hivi? Bi harusi, huu ni utani. Hivi pia ni vitendo ambavyo vinahusishwa na harusi, jambo la kiibada, jambo ambalo ni kuunganisha familia na ni jambo ambalo linaleta furaha, jambo la furaha. Mara ngapi vitendo kama hivi vimezalisha vurugu? Mara ngapi? Kwa nini msifanye kama vijana wenu, vijana wenzenu wa Maboza ambavyo nimepokea taarifa ya kwamba walifanya? Kijana mwenzao anaoa, kempu lake wamekaa wakachanga hela wakampa, wamwambia kaanzie maisha hizi zitakusaidia. Haya si ndio mambo ya kuyafanya? Huu si ndio kuungana mkono katika majambo ya kheri? Lakini nyie mmeona kwamba eti kuungana katika mambo ya kheri ni kwenda kumchukua bwana harusi na kwenda kumpiga katika na kwenda kumjaza matope ya chemba, kwenda kutafuta maji chemba mkamgaragiza garagiza bwana harusi na kumchafua chafua, bwana harusi hafai. Nyie mnaona kwamba ndio eti ni utani huu. Hakuna utani kama huu, wala utani kama huu haukubaliki, watukufu wa Islam. Ninasema hili, Allahumma fashhad, ewe Allah shuhudia, nimelifikisha na humu ndani wengi ni vijana na wengine wanahusika na mambo kama haya. Mimi nimefikisha tu, na Allah subhanahu wa ta'ala ni shahidi kwamba tayari wamefikishiwa kwamba jambo hili Uislamu haukubaliani nalo, na anayelifanya anapata dhambi. Sasa wewe fanya kama itakuwa unafanya, lakini elewa ya kwamba kama huogopi mamlaka za kiserikali, kwa sababu mwenyekiti amekuwa pambana nao vijana wamekuwa wakimsumbua kweli kweli. Kama huogopi wao au huogopi serikali, lakini muogope Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu vitendo hivyo havikubaliki hata kidogo na Uislamu. Vinazalisha vurugu, vinakosesha watu wengine amani, bali vinaondoa furaha ya harusi na inakuwa sasa ni karaha, inakuwa ni vurugu. Allah subhanahu wa ta'ala atuongoze. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم وسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.
الله أكبر الله.
Unaangalia Almubajjal TV Tanzania, chemchemu ya elimu.